Kabla ya mwaka 1920 hapakuwepo na nchi iliyojulikana kama Tanganyika, na wala hakukuwepo na ziwa lilojulikana kama Tanganyika. Kilikuwa ni kipindi cha utawala wa mabavu, nikiwa na maana ni kipindi cha wakoloni Wajerumani na Uingereza. Wao walitafutia jina eneo letu la Tanzania bara. Waingereza walipendekeza majina kadhaa kutafuta jina la nchi. Walipendekeza Smartland, Ebomea, New Maryland na Victoria. Hata hivyo yote yalikataliwa. Na hapo kabla Tanzania bara ilikuwa chini ya Wajerumani, ilijulikana kama District Ost Africa. Ila yote yalikataliwa na kupendekezwa majina ya asili. Hapo ndipo Tanganyika ikazaliwa, tukapata nchi pamoja na ziwa. Mwisho wa safari moja ni mwanzo wa safari mpya. Hatimaye nchi ikapata huru mikononi mwa wakoloni mwaka 1961.